Hapa ulipofika leo, neema ulionayo leo, kama Mungu angesema angalia makosa ulionayo, usingekuwa hapa. Hata watoto ulionao pengine usingekuwa nao. Hata kibali ulichonacho pengine usingekuwa nacho kama angeishi kwa kuangalia makosa yako. Haleluya. Wewe ni shahidi. Wewe ni shahidi. Nitakuja kukuambia kwa nini nimeongea maneno haya. Haleluya. Haleluya. Kama Mungu
Angebariki watu kwa kuangalia madhaifu walionayo, wewe usingekuwa hapa. Hiyo ikufundisha kwamba Mungu wetu ni Mungu wa rehema na macho yake si kama macho ya wanadamu. Kwa nini nakwambia?
Kuna watu wanapitia mazingira tofauti tofauti maisha yao, ambayo yale mazingira ambayo watu wanapitia yanawapelekea kukutana na vikwazo au vitimbi vya aina fulani kwa sababu ya mazingira walionayo. Sio kwamba amependa, ila ni kwa sababu ya nini? Mazingira alionayo. Kuna mtoto mwingine wa kike yuko hapa, anaishi na mamake. Mamake ni mgonjwa, hajiwezi. Binti hajasoma shule, hana elimu. Akitafuta kazi anakosa kazi. Ni mtu ambaye amekuwa anakutana na changamoto nyingi sana kwenye ubinti wake. Hiyo ikampelekea kuanza kujiuza ili apate pesa. Apate pesa za kukidhi mahitaji fulani, apate pesa ya kumtunza mamake na kumuuguza mamake awe salama. Kwa hiyo hata wanaume walipokuja kumdanganya kwenye maisha yake, alihisi ni wa kweli kwa sababu ya kile ambacho alikuwa nacho kwa wakati huo. Aha. Kapitia yale maisha sio kwamba amependa. Kapitia yale maisha sio kwamba anatamani kupitia, ila ni kwa sababu ya mazingira alionayo. Kuna wakati mwingine amepitia mazingira makali yenye maumivu makali. Watu ambao wako karibu wanataka kumsaidia, wanamwambia hatuwezi kukusaidia mpaka tumelala na wewe. Na wakati huo ana shida, ana matatizo ambayo yanaumiza moyo, afadhali hata na ya kwako. Ikapelekea maisha yake kuwa maisha ya namna hiyo. Na mbaya mtu yule akarogwa. Na aliyemloga ni wa kwenye familia. Kajikuta anaishi maisha ya namna hiyo, maisha ya kujiuza mwili wake, maisha ya kutegemea pesa kwa wanaume, maisha ya uongo uongo. Kajikuta anaishi hivyo kwa sababu ya mazingira alionayo kwa wakati huo, ila sio kwa mapenzi yake. Unasemaje? Ahukumiwe? Auawe? Auawe? Achomwe moto? Kwa nini asichomwe moto? Unahisi kwa nini asichomwe moto? Wala asiuawe, wala asihukumiwe? Unahisi ni kwa nini? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo hana hatia, eh? Ni mazingira yamempelekea kuwa vile, si ndio? Manake anastahili haki zote za wanadamu, si ndio? Okay. Yule mtu ukimwangalia kwa macho ya kawaida utamhukumu kwa matendo anayoyafanya kwa sababu ya mazingira yake, kwa sababu wanadamu wengi tumejaa kuhukumiana. Alafu wakati uliposogea, neema ya kuokolewa ikaja kwenye maisha yake. Mungu akamwokoa, akamfungua, akamweka huru, alafu akamwambia nataka unitumikie. Mungu amekosea? Si ni mdhambi? Si kahaba? Si muongo muongo? Maisha ambayo unapitia leo, wakati ambao uko nao kwenye maisha yako, haumzuii Mungu kukubariki. Haumzuii Mungu kukutumia wewe. Kwa sababu Mungu ndiye ajuaye njia za wanadamu toka mwanzo hata mwisho. Watu wanapitia matatizo sio kwamba wametaka, ni mazingira walionayo. Kuna mtu mwingine yuko hapa anasema hivi, Siwezi kuja kanisani kwa sababu mimi kwa sababu ya historia yangu ya zamani, mimi nilikuwa mtu wa hivi, nilikuwa ni mtu wa kunywa sana, nalewa sana, nilikuwa ni mtu natukana watu, ni mtu ambaye anajitengenezea hatia. Siwezi kuja kanisani, ninaogopa. Pengine watu labda nikifika kanisani wanaweza kunijua wakanitenga. Naogopa. Mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa najuza, nilikuwa muongo, kuna watu niliwadhuru, naogopa kuja kanisani. Mwambie mwenzio usijihukumu. Kwa sababu hakuna mtu awezaye kumhukumu mwenzie, anayehukumu ni Mungu tu. Nitakuja kukusomea kwenye Biblia habari za mtu mmoja aliyewahi kupitia baadhi ya visa fulani au taswira kwa watu ikawa mbaya, lakini Mungu akamtumia. Kumbe kama Mungu anaweza kumtumia mtu aina fulani, hata na wewe anaweza kukutumia. Haijalishi ni mazingira gani uko nayo sasa hivi. Haijalishi ni vitu gani ulifanya hapo nyuma. Haijalishi. Hiyo haimzuii Mungu kukubariki. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu wa rehema. Ndio maana nikatangulia kukuimbia hiyo nyimbo. Kama Mungu angekuwa anaangalia makosa ya watu, wote tusingekuwa hapa. Tusingekuwa hapa. Unashindwa kupiga hatua kwenye maisha. Unashindwa kumwamini Mungu kwenye maisha kwa sababu ya kujihukumu mwenyewe. Unakuwa ni mtu mwenye wasiwasi kwenye maisha yako kwa sababu unajihukumu mwenyewe, unajitengenezea hukumu mwenyewe. Yes. Unakuwa ni mtu ambaye unaangalia dhambi kila wakati. Wewe ukitaka uwe mtakatifu, uwe mkamilifu, manake ni zaidi ya Mungu. Ila mwanadamu aliyevaa mwili huu ana mapungufu, ana madhaifu na ana dhambi, kwa sababu huu mwili wenyewe wa dhambi. Twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Naomba unifunulie kitabu cha Matendo ya Mitume 9:1. Kitabu cha Matendo ya Mitume 9:1. Ninazungumza haya kwa sababu kuna mtu yuko hapa ni mtu wa kujihukumu kila wakati, ni mtu ambaye anafikiria dhambi kila wakati. Wakati mwingine anahisi kwamba hawezi kubarikiwa na Mungu au kuna sehemu hawezi kwenda kwa sababu ya matendo alionayo. Matendo yako na tabia zako hazizuii Mungu kukubariki wewe. Anachotamani ni wewe ubadilike, lakini sio kujihukumu hata ushindwe kwenda kanisani. Sio kuwa ni mtu wa kutafuta dhambi. Kuna watu wengine mko hapa ni watu ambao mnatamani au huwa mnapenda kusema watu. Atakuwa huyu. Huyu si alikuwaga anajiuza. Huyu si alikuwaga anatukana watu. Huyu si alikuwaga ni mtu wa namna fulani. Anawezaje kuwa mchungaji? Anawezaje kubarikiwa? Huyu si alikuwa anakwenda kwa waganga huyu. Kwenda kwake kwa waganga zilikuwa ni nyakati zile, na zile zilikuwa ni njia zake. Hazizuii Mungu kumpa neema yake. Kwa sababu Mungu anachotafuta, anatafuta umwamini wewe. Manake anapombariki huyu anategemea wewe umwamini Mungu kupitia huyu. Kama kazi zake zisipoonekana utawezaje kumwamini? Jana tulikuwa tunashangilia mafuriko ya wapi? Tulikuwa tunasherehekea mafuriko ya wapi? Brazil, si ndio? Tunasherehekea kwa sababu Mungu amepiga watu kipigo, tumeona kwa macho yetu. Kwa sababu tumeona tukamtukuza Mungu katika hilo. Na ndio maana unamuona Yesu alipokuja duniani alikuwa anakaa na wenye dhambi. Anatafuta kuwabadilisha ili watu mjue Mungu yupo na anaishi. Kwa kuna vitu vingine vipo, magonjwa yapo ili nguvu za Mungu zidhihirike. Wewe unafikiri bila kuumwa leo ungekuwa hapa? Bila changamoto ulizopitia leo ungekuwa hapa? Usingekuwa hapa. Maanake zimekuwepo kwa makusudi ili Mungu adhihirishe nguvu zake. Kila mtu unayemwona duniani huku kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Haijalishi ni mazingira gani alionayo. Kuna watu wana mazingira magumu sana, asikwambie mtu. Hawauzi miili yao kwa kupenda. Kuna mtu mwingine anapitia mikosi kwa sababu ya kurogwa, watu wanamkataa, ni mtu mwenye maumivu. The way anavyokuwa anajisikia maumivu kwenye moyo wake, anahisi akinywa pombe ata refresh. Mpaka anaanguka kwenye mitaro. Kuanguka kwenye mitaro na kulewa kwake hakuzuii baraka za Mungu kwenye maisha yake. Mungu anazijua njia zake, anaujua mwanzo, anaujua mwisho. Anajua kwa nini mwanae amepitia ile njia na mwisho wake utakuwa ni upi.
Ndio maana tunaambiwa tusiishi kwa kuhukumu watu, kwa sababu Mungu haangalii kama sisi. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 9:3. Yes. No, 9:1, anzia 1.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 9:1.
Nisaidie kusoma.
Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana,
Lakini Sauli akizidi kutisha, akizidi, usikilize kwa makini eh? Nani ananisikiliza? Lakini Sauli akizidi kutisha na kuweza kuwaua wanafunzi wa akizidi kutisha manake ulimwengu kwa sababu ya matendo yake na kuwaua wanafunzi wa Mungu, watu wasiokuwa na hatia. Endelea.
akamwendea kuhani mkuu,
Ehe.
akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Ehe. Ndio. Ghafla ikamwangaza kote kote. Nini? Huyu Sauli anayezungumziwa hapa alikuwa jambazi nyakati zile. Akizidi kutisha, alikuwa ni muuaji, alafu yeye anaua watu waliokuwa hawana hatia. Alikuwa ni mtu ambaye hana huruma. Jambazi, muuaji, Sauli. Unamwona Sauli amekwenda kuchukua kibali, anataka kusafiri kwa njia fulani. Lengo lake ni kwamba atakapopita ile njia akikutana na watu wa Mungu auwe. Lengo lake ni kufanyaje? Moyo wake unasoma nini? Moyo wake unasoma kuua watu. Lakini unamwona Sauli anatembea wapi? Barabarani. Akiwa anatembea barabarani, ghafla inamwangazia nuru. Kuna watu ambao wanajihesabiaga haki huku duniani, hata ndoto ya malaika hajawahi kuota. Lakini kuna watu ambao wanaonekana ni wabaya, ni wadhambi. Mungu anasema nao. Kuna sehemu Mungu anataka akupeleke. Endelea kusoma.
Mstari wa 4.
Ehe.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Ehe. Ehe. Mbona waniudhi? Mwanga umemtokea Sauli akiwa barabarani anaelekea kufanya mauaji. Ni jambazi, ni muuaji. Mtaa mzima wanamjua kwamba yule Sauli sio mtu mzuri, anaua watumishi wa Mungu, anaua watu wasiokuwa na hatia. Ni mtu ambaye ana roho mbaya. Unaona amefunga safari, akiwa njiani Mungu anamtokea Sauli. Ehe.
Mstari wa 5.
Ndio.
Akasema, u nani wewe, Bwana?
Ehe. Ehe. Ehe.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu.
Mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Nani anaelewa mpaka hapo? Aha. Kama Mungu aliweza kuongea na Sauli, anaweza kuongea hata na wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtoto wake na anakutambua. Hata njia zako pia anazijua. Kuna sehemu Yesu atakupeleka kwenye maisha yako. Anachokitaka ni wewe uache kuwa unajihukumu, hata kuangalia dhambi, hata kuangalia mabaya ya watu, hata kuangalia mabaya yako, hata kuhesabu vile vitu ulivyofanya. Ulifanya kwa sababu ya wakati ule, kwa sababu ya mazingira fulani, kwa sababu haukumjua Bwana. Kuna wakati wa wewe kubadilisha. Kuna mtu mwingine ameshapata wokovu, ni mtu ambaye anaombewa, kuna neema iko kwenye maisha yake, ila ni mtu ambaye anakumbuka maisha yake ya zamani ya ubaya. Anapokumbuka vile, hata akitoa sadaka anahisi haifiki mbinguni. Hata akiimba anahisi kama vile malaika wamsikii. Hata akiomba anahisi mbingu zote zimefunga. Moyo wake unamwambia hivyo. Mwambie unajidanganya. Endelea kusoma.
Mstari wa 6.
Ehe.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Ehe. Nao utaambiwa kupasayo kutenda. Maelekezo yanatoka kwa Mungu yanaenda kwa Sauli. Nani ananielewa mpaka hapo? Yule mtenda dhambi Mungu anasema naye, anamwambia nenda sehemu fulani, kuna maelekezo utapewa kile ambacho unatakiwa kukifanya na kuleta kwenye hatima yako sasa hivi. Endelea kusoma.
Mstari wa 7.
Ehe.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu.
Ehe. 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 Ehe.
Mstari wa 8.
Ndio.
Sauli akainuka katika nchi, na macho yake Yalipofumbuka hakuona kitu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski.
Ehe.
Mstari wa 9.
Ndio.
Akawa siku ya tatu haoni,
Akawa siku ya tatu haoni, ehe.
hali wala hanywi.
Hali wala hanywi, ehe.
Mstari wa 10.
Ndio.
Basi palipokuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania, Bwana akamwambia katika maono.
Ehe. Ehe. Ehe.
Anania akasema, mimi hapa Bwana.
Mungu akamtokea mtu mmoja anaitwa Anania, alikuwa ni mtumishi. Akamtokea nani jamani? Akamtokea Anania, akaanza kusema na Anania kwa habari za huyu mtu anaitwa Sauli. Sikiliza. Ehe.
Mstari wa 11.
Ndio.
Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba.
Ndio. Ehe. Ehe. Sauli, ehe. Ehe. Ehe.
12.
Ndio.
Naye amemwona mtu jina lake Anania akaingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
Ehe. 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 Apate kuona. Unaona Mungu anamwelekeza mtumishi wake aelekee kwa nani? Kwa Sauli. Lakini ukumbuke Sauli ni jambazi. Ukumbuke Sauli ana damu za watu wasiokuwa na hatia kwenye mikono yake. Sijui kama kuna kitu mnakielewa nyewe watu. Ehe.
Mstari wa 13.
Ndio.
Lakini Anania akajibu,
Lakini Anania akajibu, ehe, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi,
Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda
mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wa wapi?
watakatifu wako Yerusalemu.
Ehe. Watakatifu wako wa wapi jamani?
Wa Yerusalemu.
Mtumishi wa Mungu anapeleka hoja kwa Mungu, anasema lakini habari za mtu huyu nimezisikia kwa watu wengi. Amekuwa ni mtu ambaye anaua watakatifu wako. Amekuwa ni mtu ambaye ana hatia. Yule mtumishi anashangaa kwa nini Mungu anampa maelekezo kuhusu nani? Kuhusu Sauli. Kwamba huyu mtu ana skendo mbaya kwa watu. Huyu mtu ni mtu ambaye alikuwa anaua watu. Inawezekanaje Mungu ananituma kwa yule mtu ambaye ni mdhambi? Swali, eh? Yes. Wewe Mungu angekutuma ungesemaje? Ana dhambi nyingi, hafai, mjambazi, mwizi. Ungesema hivyo? Mungu asemi hivyo. Endelea kusoma.
14.
Ndio.
Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani,
Unamsikia Anania anavyozungumza na Mungu, eh? Ehe.
awafunge wote wakuitiao jina lako.
Ndio. Ehe.
15.
Ndio.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu,
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu.
nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu.
Kuna mtu umekaa hapa, watu wanakusema kuwa wewe ni mtu mbaya, ndugu zako wanakukimbia wanasema wewe ni muovu. Wewe ni chombo kiteule mbele za Bwana. Kuna kitu Mungu atakwenda kufanya kwenye maisha yako. No matter what, vitu gani ulikuwa unapitia, Mungu haangalii madhaifu ya mtu. Angaangalia makosa ya mtu, nani ambaye angesimama mbele zake? Mungu anamwambia Anania, wewe nenda tu. Wewe nenda, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Haijalishi ndugu amekukataa kwamba una mikosi, Mungu angalie hicho. Haijalishi watu wanakutenga kwamba upendeki, Mungu angalie hicho. Haijalishi kwamba umefukuzwa na mume kwamba uzae, Mungu angalie hicho. Wewe ni chombo kiteule mbele zake, na kuna jambo atakwenda kufanya kwenye maisha yako. Mungu hapendi unavyokaa kujihukumu. Hapendi the way unavyojihukumu. Hapendi the way unavyojizungumzia. Hapendi the way unavyosema watu kwamba ni wabaya, kwamba ametenda dhambi, kwamba alikuwa ni mtu aina fulani. Mungu hapendi. Mungu haangalii hivyo. Anajua njia ya mtu. Anaangalia kusudi aliloweka kwenye maisha yako ni nini ameweka ndani yako. Mungu anamwambia Anania, wewe nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Maana yake haijalishi kwamba huyu jamaa alikuwa ni muuaji, ndani yake kulikuwa na wito. Aliua kwa sababu ya mazingira na kwa sababu nuru ya Kristo ilikuwa haijaja kwenye maisha yake. Alikuwa kahaba kwa sababu ya mazingira aliyokuwa nayo. Mungu Alipokuja kwetu Yesu alitambua mazingira ambayo anapitia. Na ndio maana alipokaa na sisi hakututenga, alitafuta kutukumbatia. Kuna mtoto mwingine wa kike yuko hapa, amezaliwa amefikisha miaka 6, 7, 8, 10 na kitu, baba na mama wote wamefariki dunia. Ameishi na bibi, maisha ni magumu hata kabisa. Bibi naye kaugua kaugua kafa. Binti katoroka kijijini kaja mjini kutafuta maisha. Anakutana na vikundi vya wadada wenye roho za ukahaba ndani yao. Anatafuta msaada kwa sababu hana pa kulala. Kajikuta amekuwa marafiki nao, wamemsaidia chumba cha kulala. Na kwa sababu wamempa chumba cha kulala, wanampa masharti ya kufanya akiwa pale. Apigwe mawe, auawe. Na ndio maana macho ya wanadamu yamejaa kuangalia mambo mabaya tu na sio mema. Kuna mtu yuko hapa, unaweza kumtendea mtu wema. Siku ukitenda mabaya mara mbili au mara moja, anafuta ule wema wako wote, anaangalia hofu. Hakumbuki kabisa ile siku ulipomsaidia mtoto wake. Anaangalia ubaya. Anatafuta dhambi ya mtu. Even if umwambie sorry, nimekosea, nimeteleza, hawezi kukuelewa. Mwambie mwenzio, Mungu angalii kama sisi. Mungu anaangalia kusudi lililo ndani ya mwanadamu. Mungu anamwambia Anania, wewe nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule mbele zangu. Lakini angalia CV aliyokuwepo nayo huyu mtu. Angalia CV ya kwake Sauli aliyokuwepo nayo. CV mbaya, muuaji, jambazi, anadhulumu mali za watu. Anania anamwambia mtu huyu tumesikia habari zake, macho sasa ya kibinadamu. Mtu huyu tumesikia habari zake chungu nzima kwamba ni mbaya. Inawezekanaje? Alafu Mungu anamwambia wewe nenda tu. Wewe nenda, wewe nenda tu. Huyu ni chombo kiteule mbele zangu, maanake ana kazi ya kufanya. Usiangalie vitu ulivyopitia, usiangalie watu wanasema nini. Watu wakikuangalia watasema kama alivyosema Anania, lakini Mungu hasemi kama alivyosema Anania. Anajua kuna siku atakupa heshima tu, anajua kuna wakati atakuinua tu, anajua kuna wakati atakutumia tu. Ukija ukaangalia watumishi wa Mungu ambao wana nguvu za Mungu kama baba yetu Apostle Maziwa, ambao wana nguvu ile ya Mungu, ambao ni dhahiri, fuatilia historia zao. Maisha magumu. Mtu ukiangalia unaweza ukaanza kuwasema yani hawa ni maskini, unajua hawana kitu, yani hawabadilishagi nguo, wigi lile lile January to December, habadilishagi wigi. Mungu aangalie hicho kitu, anaangalia kile ameweka ndani ya mtu. Maybe I don't know, kuna wakati watu wengine labda walipomwangalia baba yetu Apostle Maziwa wakati anakaanga chips walimuona muhuni. Kuna wengine walimwambia wewe kijana muhuni bwana, ongeza chips ijaejae. Kuna wengine walisema wewe kijana muhuni muhuni umevaa namna gani? Kuna wengine labda walimpiga makofi. Kuna wengine wakasema yani wewe huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Hayo ni macho ya wanadamu. Mwambie mwenzio kuna zaidi ya kuona. Yes! Kwa sababu ukifuatilia historia yake utakuta kuna sehemu amepitia, kuna vitu amefanya, kuna kazi za watu amefanya. Kama Yusufu, mwangalie Yusufu, kufikia hatima yake kuwa waziri mkuu ilimlazimu awe houseboy. As we know, houseboy anafagia nyumba, anadeki nyumba, anasugua masufuria. Haimaanishi kusugua masufuria kwamba yeye kaumbiwa asugue masufuria, ndani yake ulikuwa ufalme. Lakini tunamwona kabla hajawa waziri mkuu kawa houseboy. Katoka kuwa houseboy kapelekwa kuwa nini? Kuwa mfungwa, si ndio? Kwanza, jambo la kwanza alikuwa slave, alikuwa mtumwa. Katoka kwenye utumwa akaingia kuwa houseboy. Katoka kwenye houseboy kapigwa jela, kaitwa mfungwa, kaitwa mtuhumiwa, mbakaji. Lakini haimaanishi kwamba Mungu alikuwa Mungu angalia njia ulizopitia wewe, anaangalia kile alichoweka ndani yako.